Wewe umempata mwanaume safi kabisa, na redio na TV. Nani kama huyu? Alafu huyu ana ubaya gani? Mbona mzuri huyo? Huyu weusi wake wa mafuta huyu, matunzo tu huyu ana. Hivi unavyofanya hivyo, huyo amemchukua nyumba ndogo, atarudi huyu? Kwa taarifa yako, nyumba ndogo kule mwanaume akitoa ushuzi tu anapewa pole pole, hujaumia wewe. Sehemu yenyewe laini, inaona upepo kama waja mwingi. Atarudi huyu? Utamkosa huyu. Tulia mtoto, tulia, mkamate vizuri. Wewe umefundwa. Wewe kushindwa kukaa na huyu kumweka sawa. Mimi nilitegemea sasa hivi umepati kama Wahindi. Presha yako ni nini? Alafu ugomvi wa juu usichanganyishe na waikulu. Vya juu vya juu na vya chini vya chini. Wapi hamjanielewa hapo? Nyi watu wazima. Sio mimi wakuja tena nije kuseti hili swala hili. Nataka muelewane. Nataka mpashe. Nataka mjue kwamba mnafanya nini. Nataka muule. Kwa kifupi nataka muule. Uko wenyewe huu watu tumepukutika pukutika ovyo. Nyi badala ya kuelewana mfanye mambo mnaleta vurugu. Haya makoti mimi nimeondoka leo anafikia analisi nani? Nyinyi ndio wa kufanya jambo. Nyinyi ndio wa kukomaa. Ah, mshike mkono. Mpe mkono. Ha? Chekelea basi, jilainishe mtoto wa kike, jiseksishe.
Jomba bwana.
We umefundwa wewe. Kibonge mwepesi wewe. We mbona poa, we mbona sio sijakuzoea hivyo. Na wewe legeza sura hiyo nayo umeikaza sura kama ndimu tu ni. Legeza sura, jichekeleshe. Wewe umefundwa. Si hivyo? Ah, piga busu moja hewani kwa ajili ya kushukuru mizimu. Sasa nyie mnataka kuleta mambo ya kijinga. Sasa mimi naondoka. Nifike nyumba ya tatu tu. Yaani muhakikishe mmeliamsha. Mnaanza kupasha maana yake. Mmenielewa wote nyinyi mnajielewa. Sio naondoka huko tena mnaanza tena mna nani mnapiga stori kama Wahindi.